Wengine they don't talk, they don't show you. Lazima uwe mtu ako na spirit iko juu sana ndio ujue huyu kuna huyu, hata kama ananichekesha hatuko kimoja. Very few people can understand that. Sasa wewe utakuwa unaona unachekeshwa na mother in law, unafikiria mko kimoja na yeye. Hey, utakuja kunitembelea lini? Na hakutaki, anaongea hata akiongea hivi anasema utakuja kunitembelea nini, akifanyaga hivi. Ana haja na wewe. Hakutaki, hakupendi, hakutambui. Siku ile mtaachana na msichana wake ata celebrate. Wakati mtaachana na kijana yake ata celebrate. Do you understand that? So na nilikuambia ukiona mother in law anakupenda sana sana sana, basi ujue kijana yake ni bure. Number one, hana nguvu za kiume. Number two, kuna waya ifikishagi moto. Very few mother-in-law can love you for who you are. Ni mother-in-law wachache sana anaweza kupenda msichana wa mtu. Hawapendagi kwanza wakiona mtu msichana mwenye anajielewa. Most mother-in-law don't love the guy, wanawake ambao wanajielewa kuliko bwana zao. Akiona wewe ni faster faster kuliko kijana yake, hata kupenda. Akiona kwanza umesimama katika mambo za kiroho ya kweli, hata kupenda, because the spirit of Jesus in you will irritate their demons. So atakuchukia tu, hata atakuwa anaongea. Hata kuna watu unipigia simu wananiambia waliambiwa na mother in law, wewe toka kwa kijana yangu, mimi sikupendi. I have seen those people. Nimeona hiyo, nimeona. So what now, I'm talking about stronghold. Vitu za kukushika, unajaribu kuingia kwa ndoa inakataa. Uko ndani ya ndoa lakini ni kama hauko ndani ya ndoa. Kuna wengine hata mlikuwa separated. Mother-in-law ali played a part na akawa separate and she's very happy. And the son or the daughter is suffering. Hata unashindwa anafurahia nini? Because wakati ule umetenganisha mtoto wako na bwana yake ama na mke wake, what do you gain when you see your son is suffering, when you see your daughter is suffering because of heartbreak? Unanielewa mtu wa Mungu? So words from your mother. Kuna wazazi ambao wanapenda kuzungumza. Raymond, thank you. Kuna wamama wanapenda kuzungumza. Sasa wewe unakaa namna gani? We hakuna we hata we ni bure we you know there are those mothers who speak and speak and speak against you. Hiyo kitu inaumbika katika ulimwengu wa roho. Unajikuta umekuwa mtu mzima, ulisoma, lakini we ni bure, maana kuna stronghold ya mama yako. Sawa sawa. Number 2, nimekuambia nakupatia stronghold 5, ujiangalie ni wapi umekamatiwa. A man that you had a relationship or a woman. Nisikilizeni, mwanamume au mwanamke yeyote ambaye mshawahi kuwa na mapenzi ile ya dhati na mkawa hata mumepanga future, huyo mtu anaweza kukuzuia kuwa na maisha. Mtaachana, lakini you will never rest. Mwanamke uache mwanaume, kuna mwanaume atakwambia tutaona kule utaenda. Sasa wewe na kiburi yako, unasema mimi mtu hawezi. My friend, life is spiritual. You understand what I'm saying? Mtu ambaye alikuwa na relationship na wewe ama mtu alikuwa bwana yako au mke wako, kuna mtu anaweza kukwambia hutawahi faulu kwa maisha yako, akatakwambia utaishi kuolewa ukiwachwa. Maana wakati ule unawacha mtu kiburi na kuwaga juu, usikilizagi anything unaambiwa that makes sense. Baadaye ndio kitakuramba. Sasa kisha kitakapokuramba ndio unaanza kukumbuka, na mtu wangu alikuwa amenionya hii kitu, na mtu wangu atakuwa aliniona hii kitu. So ni vizuri sana wakati mnaachana na mtu, hakikisha mumeachana kwa amani. Hakikisha hata mumekuwa friend, ati unaweza mpigia simu, maana roho yake ni safi. Lakini hii yenye anasema utaona kule unaenda, baadaye unapata amekublock. Venye amekublock kwa simu, amekublock kwa social media, amekublock spiritually.
There is nothing you will do about love will make sense to you. Utakuwa kahaba na utakuwa heartbroken kahaba. Utakuwa unalala na huyu mwanamke, unalala na huyu mwanamke, hivyo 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 hivyo, but you will never get settled. Hata ukipata mjinga akwambia anakuoa ama atakuoa ama ati utamuoa, ile roho itakuja bado itakutoa huko. You will be heartbroken. Because kuna mtu aliongea katika anga za juu za machungu, akasema hivyo, umeniacha na wewe hutawahi olewa, hutawahi faulu kwa ndoa ama relationship, utaishi kuwa dumped. Kwa sasa wewe utafikiria ni mchezo tu, basi itakuwa hivyo. I have seen people, nimeona, nimepokea simu, watu wameniambia, nimeiona. I have seen it. Sawa sawa. Ya tatu ni gani? Mtu ambaye uko na deni yake. Hapana cheza na mtu ambaye uko na deni yake. Biblia inasema ya kwamba ukiwa na deni ya mtu, wewe ni slave yake. You are slave to that person. Ukumbuke, your spirit has no authority over that person. Roho yako haina nguvu juu yake. Wewe ni slave. So akisema ni mimi umefanya hivi, ni mimi unatesa na pesa zangu, basi wewe tutaonana na wewe. Basi wewe usiwahi pata amani, usiwahi saidika, my friend. Wewe utaongea hapo juu ya hasira, lakini venye amesema ndio itakuwa. Na wale mko na deni za watu hapa ambao mmekataa kulipa makusudi, angalia ile life unapitia. Angalia ile life unapitia. Deni ni one of stronghold. Deni ni one of stronghold. Ukitaka kujua ni stronghold, kama ulikuwa umekopa mahali hapo hivyo na ile siku ulikuwa upeleke, unakutaka ukifika hapo utazunguka sana, utakuwa unahepa sana, maana it has authority over you. I'm talking about strongholds, vitu ambazo huwa zinakalia watu. Uko na bidii lakini huwezi enda mbele. Kuna watu ulikosea, walikushtaki. Mtu anashtakiagwa kwa Mungu ama kwa madhabahu ya ushirikina, wanasema huyu alinifanya, alinifanya, wanakuroga wewe. Mliachana na mtu, utateseka sana kwa sababu kuna mashtaka yako mahali. You are guilty somewhere in the spiritual realm. But people don't understand this. Sasa utashinda ukienda kuombeobewa, pokea muujiza, pokea, Bwana anasema utainuliwa, utainuliwa, kaka kaka kaka. Nonsense. Hakuna mahali unaenda, maana kuna mtu amekushtaki na ako right. Ako right huyu mtu yuko very right mbele za Mungu, ako very right mbele ya hiyo madhabahu amekupeleka. Are we together? Na siku utakuja kufaulu ukaweka biashara yako, utaajiri waizi. Ukiweka sister yako hapo atakuibia. They will make you get into loss because there is kuna mashtaka yako. Sijui kama unanipata. Ai ai. Number 4. Visa yande, good teachings, thank you. Number 4, mtu ambaye uko na mtoto wake, mlizaa pamoja. Either a man or a woman. I'm good, Mr. Nganga. Mtu ambaye uko na mtoto wake, huyo mtu anaweza anashika huyo mtoto, anasema wewe ulinizalisha ukaniwacha, akakushtaki. Na ujue huku kwa anga kuna maroho nyingi sana. Na kupata pastor vizuri. Thank you. Anaongea, anashika mtoto, ile machozi na machungu wakati mtoto analia. Na unajua Mungu hujibu majibu ya mtoto. Unakumbuka Hagai alipofukuzwa na Ibrahimu? Walienda maji ikaisha na chakula. Ule msichana akasema, Hagai, wacha niweche mtoto wangu hapa niende mahali nisimuone akikufa. Mtoto akalia, Mungu akasikia. Akaambiwa, go back there, Steiner. Go back there, nimesikia kilio cha mtoto. So mtu ambaye ulizalisha akakuacha. Lilian Munini, thank you. Are we together? Kuna mtu anaweza akapetition kesi yako mbele ya Mungu akasema huyu alinizalisha aliniacha. Hasaidiagi mtoto. Mwanaume naye anaweza akakaa, huyu tulizaa naye alipotoroka, maana kuna wanawake hutoroka.
Anasimamisha hiyo mbele ya Mungu. Wherever you go, you'll never have peace. Hata ukijifanya utakuwa unajifanya tu, but 90% utakuwa unajua hauna amani because there is something that you did. Ni sawa sawa. So jihadhari sana. Ukiwa baba ya mtoto alikukasirisha, don't put your grudges there. Wacha mambo, wacha ajue ule ni baba yake, wacha ajue huyo ni mama yako. Kuna watu hutesa watu kwa sababu ya watoto. You hurt your wife, the mother of your children, you take the children. Wengine ni wanawake na wao wanachukua watoto ndio waumize bwana ya nani? Joy na Gasheri, bwana baba ya watoto. Na watoto hata hawajui kana mlikosania nini. So that spirit is in one of strongest stronghold. Are we together? So wanaweza wakakushtaki, na huyu mtu akikushtaki ako na legal right ya kukushtaki. Ndio unaona utajaribu kufanya vitu haviendi, relationship itakataa. Utapatana na mtu atakucheza, utaishi na vidonda vya moyo kwa sababu kuna mashtaka yako katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Number 5, mtu ambaye ulikula hapa hapa hapa, msikie hapa, wasichana, ladies, this is yours. Unaona mtu mwanaume alikutumia fare uende ukakataa. Hiyo fare utalipa hiyo, hata kama amekuita date ukakataa kwenda, my friend, utaishi kuilipia mpaka siku utarudisha hiyo pesa. Ulikula fare ya mtu, si ugoje, si kitakuramba tu, si tuko na wewe, kitakuramba proper. Hata wale wamekula fare na uko hapa, angalia maisha yale unaishaga. Kuna wakati unapotezaga pesa tu, kuna wakati unasikia uko so heartbroken, disappointed. Eh? We acha basi, I'm telling you. Nigerian, ukweli, very good. Kuna watu wamekula fare hapa. Mimi kuna watu wamekula mpaka fare yangu, na watumia fare wakuja kanisani na waombe, hawakuji, wanazima simu, no problem. Eh? Kitakuramba tu. Mtu ambaye ulikula fare yake atakusumbua. Hata fare ya church. Hata fare. Kama ulikula fare Susan, tuko wengi. Kama ulikula fare ya mtu alikutumia 1000 siku moja, tafuta 1000 ama 2000 mrudishie. Rudisha. Kama alikutumia 1000 rudisha. Urudi utafute 1000 utoe sadaka. Ya nini? Ya utakaso. Kitabu gani hiyo? Wahibrania 5. Hebrews chapter 5. Inasema basi ukatoa. Si nikusomee hiyo. Unajua unaweza fikiria ni story zangu. Mapasta wanakuaga na jaba. Mimi nilikwambia mimi sio pastor. Me, I told you I'm not a pastor. I was a pastor, but I'm not. Every high priest is chosen from his fellow men and appointed to serve God on their behalf, to offer sacrifices and offering for sin. Unasikia hiyo? Utoe dhabihu ya utakaso. Dhabihu ya utakaso ni nini? Aukumbuki kuna mahali kwingi sana umekosea watu. So you don't remember. You don't remember. Ulikosea mtu Nakuru, ukakosea mtu Nairobi, Mombasa, sijui wapi. You know what you have done. So what do you do? What do you do? Unafanya ibada ya utakaso. Maana hujui ulikosea watu vipi. Spirit yako ni chafu. I'm not talking about the heart, I'm talking about spiritual. Your spiritual life is dirty, is contaminated. Sasa maana hujui ni wapi ulikosea mtu. Kuna mahali ulipita watu hata ukakanyaga maji ikaangukia watu hawakujua wakakulaani. So kama ulikula fare ya mtu, tafadhali rudisha. Kama ulipewa 500 tafuta 1000. 500 utoe kanisani, 500 mrudishie. Kama alikupea 200, tafuta 400. Utume 400 huko, urudi utume 400. Tuombe na wewe utakaswe. Ndio kile alitamka kikatike kutoka kwako. B, number 5B, mtu ambaye alikununulia zawadi.
akitarajia kwamba mtakuwa wapenzi, maana ulimuonesha you can be lovers. Kumbe wewe ulikuwa kibarua. Kumbe wewe ulikuwa kibarua, ulikuwa wera. Ukapokea zawadi za mwanaume ama za mwanamke, ukapokea chain, ukapokea pesa, ukapelekwa trip, akaenda hasara, bla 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 bla. That man will curse you, na hiyo kenye ataongea kitafanyika kwako. You'll never, hautawahi pata nafasi nzuri, hautawahi pata mapenzi yenye yana manufaa. Utaishi kukwazwa na heartbreak. Maana kuna mtu alikushtaki mahali na uko na evidence, uko na saa. Wengine hata kuna vitu nyingi ziko kwa boma kwa nyumba yako, ulinunuliwa na mwanaume fulani, ukarudi ukamtema. Wewe ndani yako you knew you were using that man, but yeye akikufanyia kenye alikuwa anakufanyia, alikuwa anafanya maana anajua mko na future. Some of you are ladies. Kuna wanawake anapenda mtu ako stable, financial stable, anafikiria wacha niinue haka kama mtu maana tutakuwa kitu kimoja. We, kumbe mwanaume naye anajifanya tu hapo, anatoka awe stable, baadaye anampokonya. Nilinunulia close person zawadi za watoto akaniita mchawi. Yes. Sasa unaona venye alikuita mchawi, hiyo uchawi iko kwa anga yako. That spirit of witchcraft iko kwa anga yako. Sasa ni utafute dhabihu ya kutoa hiyo. Maana kama wewe ni mchawi na unajua wachawi, Biblia inasema mchawi na afe. Kama ulishawahi itwa mchawi na mtu, ukumbuke wewe si mchawi, lakini uliitwa mchawi. Kwa ulimwengu wa roho, hiyo uchawi upo na utafanya kazi katika maisha yako. Ukiitwa mchawi na watu, you don't prosper. Na uangalie, me I teach through example. Angalia watu wengi wenye wameambiwa wewe ni mchawi, wewe ni mganga, wewe bla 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 bla. Angalia lifestyle yao, inainukaga inaisha, inainukaga inaisha. Na ingine ni kung'ang'ana. You struggle a lot to get what you want. You struggle a lot because kwa ulimwengu wa roho hakuna neema. Kuna nini? Kuna uchawi. You understand that? But when you tell people, they don't want to hear. Watu wanataka mahali pa prophesy papa. Nitabirie kabisa nisikie vile Mungu anasema. Leo kuna mama amenipigia simu akaniambia, nataka uniambie kama bwana yangu ni wa ukweli. Sasa we kama hujui na mnalalaga naye kwa kitanda, mimi nitajulia wapi? Mimi nitajulia wapi? Nikamuuliza umekaa naye miaka ngapi? 4 years. Na hujawahi jua ni mkweli? Mnalala kitanda kimoja. Kabisa hata tuko na mtoto mmoja. Na leo hii unakuja kuniuliza kama ni ukweli ni wako. Na hizo siku zote umekuwa ukimvulia nguo mpaka mkazaa na mnalala kitanda moja, bedroom moja, kitanda moja. Ha? You understand that? Madhabahu ndio mtu okay. Sasa kuna mtu anajiuliza hapa, mtu anawezaje kutoka? Kwa hiyo ukumbuke, kuna mtu ameniambia hapa, sijui kama ameondoka, amesema mother in law ndio aliwatenganisha. Kuna binti amesema hapa, kuna mother in law alimtoa kwake, separation, akamatenganisha na mtoto wake. Sasa mtu kama hiyo hata aokoke, akae kanisani, alale kanisani, father ama bishop anampea chupa moja ya divei na anointing oil apakwe kichwa na apakwe kwa tumbo na apewe sakramenti, anakula besheni moja, arudi aambiwe aende fasting. Hiyo yote ni kazi bure, because kile kiko ndani kiko ndani yake. Hiyo laana iko ndani yake. Hiyo separation ingali iko ndani. Hata akipata mwanaume bado atawachwa, maana hajafanya ibada ya separation. Mnanielewa wapendwa? You understand me? Wewe umetoka hapa umeenda, uko na tupesa tunakusumbua, umeenda Ngong, umeenda huko kwa Wagiriama, umeenda huko kwa Wamasai, umenunua kaploti fulani, umenunua kaploti fulani. Hiyo ploti huko kwenye umeenda, baba yako hajawahi nunua, mama yako hajawahi hata kukaa, wameishi kwa shamba ya urithi. Sasa wewe Mungu amekujalia umenunua, umeenda Gulf hapa, sijui umeenda wapi hapo, ukapata tumapeni, uka save, ukanunua hiyo ploti.
May I tell you something? You will stay many years before you develop that place. And if you develop it, utakuwa pesa zake hazitoshi kwa sababu miungu ya maeneo hayo hukuifanyia ibada upate nguvu ya kuzishinda, so zitakushinda. Nikakwambia mtu anunuagi ploti ujenge nyumba bila kufanya ibada. Usiwahi jenga nyumba bila kufanya ibada, maana mapepo yale stronghold za hiyo kijiji zitakuangusha. Kuna watu kabla hujanunua ploti, hujaanza kujenga, we unakuwaga lovey-dovey, kila mtu anakupenda kwa familia mpaka unakuwa example. But the day you buy a land and you begin to build, unaona all of a sudden auntie hakuzungumzi, a certain guy kwa hiyo kijiji yenu hakuzungumzi. Why? Kwa sababu ile roho sasa imeinuka ndani, na watu wengi wanajengaga nyumba na hawamalizi. Wengine hata wanauza mabati. Ulinunua mabati unaiuza hata kabla. Wengine nyumba inajengwa inatoka kwa msingi inakwamia hapo, maana kuna mapepo, kuna stronghold za kukuweka chini, kwa sababu haujawahi zifanyia kazi. Uhai wako unastahili kuufanyia kazi. You are supposed to have pure, pure spirit. Ndio maroho yakija yakute, you are pure. Na unajua Biblia inasema evil spirit. Evil spirit cannot dwell in a pure heart because blessed are pure in heart. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna shamba ukilinunua, fanya ibada wasikukujie. They will come for you. They may allow you to stay even 2 years, but they will come for you. Utasikia mama fulani mwenye alinunua pale akajenga, ameuawa na wakora, amekufa kansa, wameanguka na gari, sijui mtoto wake amefanya. Why? Because the demons has to come back. Luke 11:21 inasema, mtu akiwa na nguvu yake analinda, lakini akija mwenye nguvu kumuliko anampokonya. Watu wengi mnatazama, umepokonywa maisha, you are not living your life. Unaishi maisha, yani tu unaishi tu, ukiona kumekucha na umepata supper it's okay, na umepata fare ya kwenda kazini kesho, you are okay, but that is not your life. Wamekubadilishia maisha, wewe wameiba nyota yako vizuri sana. So you need to work on yourself. Wao wamebadilisha na wewe rejesha, ufanye ibada ya urejesho. Wewe huchoki, angalia mwaka unaisha, tumebakisha siku 10 tuingie Disemba. Tuki kidogo kidogo hivi nafika tarehe 1, utaenda na hiyo madhabahu. Unaenda na hizo madhabahu ziko ndani yako, na zile ndoto unaota zinakuambia kwamba wewe umerogwa. Ndoto za kutambua kwamba umerogwa, unaotaka ukifanya mapenzi, unaotaka ukikula nyama, unaotaka ukikula chakula, unaota na watu walikufa, unaota na kinyesi, unaota ukibembea huko juu, unaota ukinyongwa, unaota ukikula nyama, unaota na nyoka, unaota na majeneza, unaota ukifukuzwa, unaota ukiwa shule ama college, unaota na kijiji cha kwenyu. Those are signs, those are dreams, they are indicators to indicate to you what has been done spiritually in your life. But you don't care. Wewe ni yule msee, wewe tumakaga, wewe ustukagi. Mradi umepata rent, umepata chakula na kafea kakwenda, you are good to go. The devil has blinded you too much that you unakaa hapo. You need deliverance. You need to be delivered. Unastahili kukombolewa. Kuna roho inanena kinyume na wewe. There is a spirit that is behind you. There is a spirit that is working against you. There is a spirit that inasema huyu hata faulu. There is a spirit yenye inasema ya kwamba huyu hakuna mahali anaenda. Kuna hiyo roho. Lakini wewe umekaa tu hapo. You don't want to come out of your comfort zone. Ukiambiwa uvunje madhabahu huwezi, na si kwamba hauna hela za kutoa dhabihu, uko nazo. But the demon in you, madhabahu iliyo ndani yako inakuambia don't do that. You understand that? Ndio kila siku nikikuja live naambiaga mtu fanya ibada tatu. Ukifanya ibada tatu maisha yako iko safe. Anza na ibada inaitwa separation. Unatafuta dhabihu ya separation for you to be separated with any evil, for you to be separated with men and women that you slept with.
Maana kuna ibada inaitagwa hiyo ya soul tie. Kuna watu wengine mlienda kwa wachawi, mlienda kwa waganga, mlienda sijui kwa manabii wa uongo, mlienda kwa makanisa ambayo ilikasirisha Mungu, na nyinyi mkahesabiwa pamoja kwamba ni wakosaji. I'm good reality. You understand what I'm saying? So what you're supposed to do? Separation. Utafute dhabihu ya separation. Kama unaweza kuja kanisani ukuje nikufanyie. Kama uko mbali unatuma we video call, I pray for you. Uwe separated na hizo maroho, na utaona nikikuambia hiyo usiku utaota na watu wao tena. Niko hapa Utawala tu. Utawala. Unashuka stage inaitwa Amani. Niliangalia, kuna mapolisi marafiki zangu hapa. They talk to me, they tell, unaona mtu ni mzee ako na miaka 55. 55 years. Na yeye ni nani? Yeye ni constable tu. Ako hapo, constable. Tu vijana tunatoka Kiganjo tunakuja tunakuwa promoted, tunakuwa ndio bosi yake. Na si kwamba ati tu vijana tumepromotiwa tunajua kazi, hata hatujui, hatuna experience. But kini kwa sababu kuna stronghold ndani ya huyu jamaa, au kuna mahali utaenda. Life is spiritual, my brothers and sister. Life is spiritual. Hiyo stronghold isipokatwa, ukija kwetu Mombasa kuna meli inakujaga ndefu, inakuja inawekwa hapo. Ikija hapo kuna kitu kinaitwa, kuna nyororo fulani, chain kubwa sana inachukuliwa, imetengenezewa huku, inakuja inawekwa kwa nini nyingine hapo, kwa a certain metal, kuna chuma lipo pale, inawekwa hapo. Ikishawekwa hapo, hiyo meli haiwezi ikatoka, inatia nanga hapo. Sasa kuna watu ambao mumetia nanga kwa maisha yenu and you are not supposed to be there. You are supposed to be very far. Some of you are supposed to be outside the country. Some of you are supposed to be managers. Some of you are supposed to be owning your companies. And you know that. You have everything. Hata umetengeneza kila kitu yako ya kampuni, but you don't. Unaajiriwa. Kwa sababu kuna umetiliwa nanga na mapepo. And before you know it, you are getting old. Hizo nguvu unakuwa nazo za kwenda kwenda matripu za ujinga yuko na za usherati hiyo. Siku wakati itafika. Wakati itafika mpaka hiyo mwili yako itakuwa hata haiamuki. Haiamuki, inasikia tu kuvalishwa masweta na makoti na ukae karibu na moto. Na saa hiyo you have nothing. You don't have nothing. Yesu aliambia Peter, fanya kazi wakati uko na nguvu. Utawala unashuka stage inaitwa Amani. Ukishuka stage inaitwa Amani, karibu na Maguna Supermarket. You call me. Unanipigia simu. Hiyo namba inawekwa hapo na Maria, ni namba yangu hiyo. That is my number. You take it. You call me. Unaniambia nimefika, lakini usikuje mapema. Unakuja saa 4 au saa 4:30. Kuna watu wananipigiaga simu saa 1. Saa 1 ananiambia, Apostle, niko Amani. Amani hata sijaamuka. Huh? Hata hiyo hall haijafunguliwa. Wenye kufungua wenyewe wako Dreamland. So ibada ina maana yake hiyo kanisa inahudumiaga watu wa different places. So wa kanisa linaanzaga saa 4, saa 4:30. So by 10 if you're in Utawala, you give me a call. Kama uko nje ya nchi tunafanya ibada. Kama uko mbali hauwezi ukasafiri. Wewe ni shosho, huwezi ukasafiri. Unatuma dhabihu, we pray together. Unafanya ibada tatu. Hiyo nasemaga sifichi. Na maamuzi ni yako. Na nimekuambia kama ulishawahi olewa ukawachwa, ulishawahi kuwa na relationship ukawachana, if you have ever slept with more than one man, fanya ibada. Ha? Akata. Nitakuja Apostle, niko tu hapa Embakasi. Akikuja Sunday, kujeni Sunday. Msikubali kuingia hii Disemba na maroho. Ingia mwezi wa Disemba na pure spirit, ukiwa umefunguliwa vitu ndani yako. Maroho za kwenyu, maroho za kwenyu, funguliwa.
You come. Then God is going to bless you. Leo kuna watu watatu wamenipigia simu wameniambia wanakuja Sunday. 3 people have told me they are coming on Sunday. I wish you guys you understand what I'm trying to tell you. Haki wakati mwingine nakaa hivi nauliza Mungu, mbona hawanielewi hawa watu? Mbona hawanielewi kwamba umenituma niwaokoe? Jumapili nimeombea mwanamke mmoja, na unajua Sunday nilikuja live asubuhi ya Sunday, na sijai kuja live asubuhi. Okay, nishawahi kuja lakini siku ni mara nyingi, like it's 6 months or 8 months ago. Lakini Sunday nikakosa usingizi, nikasikia niende live, nikakuja. One lady aliandika hapa, "Apostle, mbona nagonjeka gonjeka? Siponagi mimi, nimejaribu hospitali nini nini." Huh? God's own gari za Utawala hupandiwa wapi? Gari za Utawala kama unaingia town CBD ziko karibu pale na hoteli inaitwa Ambassador Hotel number 33. Kama unaingia CBD number 33, unamwambia kondakta mapema, mimi naenda Utawala na unipeleke stage inaitwa Amani, na usipande maroli ingine hapo, inakuaga hapo. Kuna shuttle, kuna tushuttle tuko hapo, na kuna mabasi ingine hapo za kitambo hapo hivyo, utakaa barabarani sana. Ukipanda unaniambia nimepanda, ukishuka hapo unaniambia, so that we can communicate. Niliwaambia kuna siku mtatafuta Apostle Levis kwa TikTok, hamtampata hata kwa hiyo kanisa. Kila kitu ina season yake. Kuna watu Mungu anatafuta. Mungu akitaka kuokoa mtu anatumaga mtumishi wake, wakusikia anasikia, wakukejeli anakejeli tu. Unafikiria huyo mwanamke alienda kanisani akafika? Simu yangu nilikuwa nimepeana. Choo ilipigwa, kumbe hatukusikia. Akafika na akashuka, akakaa, akashindwa, ikabidi arudi. Wakati ule amerudi, ameshuka gari za kwao, ndio na mimi nilikuwa ninahubiri, nimeona, nikachukua simu kuangalia, nikaona, nikampigia, akaniambia nimefika hapo, nikaona kweli, nikamwambia utarudi, akaniambia hata fare sina, nikamtumia. Ya kwanza ni mimi nilikuwa nimemtumia, ya pili nikamtumia tena. When that lady came, my goodness, mapepo yenye aliongea ndani yake alikuwa amerogwa na mother in law. Ndio maana nimeanza hapa kusema ya kwamba mother in law, mother stronghold moja kubwa sana ni mother in law. Mama ya kijana ama mama ya msichana. Kuna mama ya kijana akikuchukia amekuchukia. Hata uwe unajua kupika kuliko sijui nini, hata uwe huna ubaya, hata umuoshe miguu ama mwili, atakwambia yo sikutaki. Kuna mother in law wa bwana wa msichana, atamwambia huyu bwana yako mimi simpendi. Sina ubaya naye lakini simpendi, roho yangu impendi. It's okay. Basi mtaishi vibaya sana. Stronghold mbaya ni hiyo. So think about that. Sasa watu wanaishigi na mambo mengi ambayo inawasumbua. Unasumbuka tu na you have power. You have power to destroy that. Wewe uko na nguvu ya kuvunja maagano ya familia ya kwenyu. You have power. You have power to shine. You have power to shine. Mimi miaka 20 iliyoisha, kama ningepata mhubiri kama Apostle Levis, mimi maisha yangu ingekuwa mbali sana. Because mimi ilibidi sasa nipitie, niibiwe nyota, nipitie huko na mashida mingi sana kitambo sasa nisimame. Kumbe Mungu alitaka nipitie hayo ndio niweze kuokoa watu. Mimi ninajua wale mnasemaga nyota haibiwi, mimi najua inaibiwa. Nyota ni spirit. Roho ya binadamu huibiwa, roho ya mwanadamu huchanganywa, roho ya mwanadamu hufungwa. Kuna mtu anaweza kukufungia roho namna yetu, akuangalie hivi na akufunge na aseme usicheze na watu ambao wako na authority. Kuna watu wana authority, there are people who have authority. They can, anaweza kukuangalia afanye mkono hivi, yani amekucancel, na ndio hivyo neema inaondoka juu yako. From that time unaanza kustruggle, yani unashindwa kisirani imetoka wapi kwa relationship yako. Unajua niliwaambia kitu na nitarudia tena, maybe hukuwepo. Let me tell you something. Mapepo, the spirit that are fighting you, are invisible to us. But wewe unang'ang'ana na roho ambayo hauioni, lakini yenyewe inakujua, inakuona, inaona when you are happily married, inaona wakati biashara yako unaenda vizuri, inaona kila kitu, inaona kila kitu, inaona uko na mpoa mzuri sana, inamuingia chubuli. Mnakorogana tu ndio utoke kwa hiyo relationship, mnakorogana tu ndio utoke kwa hiyo kazi, mnakorogana tu ndio utoke kwa hiyo ndoa. So usipoelewa hizi vitu, wewe utaishi na mashida sana. Utaishi kuita wanaume ni umbwa, wanawake nao wanaume nao wataishi kuita wanawake ni malaya. Because it is a spiritual matter. You have to understand. Lazima uelewe. Sasa jiite mkutano kutoka January mpaka saa hii, ni nini imekuwa ikikusumbua? What has been disturbing you? Ni nini hiyo imekuwa ikikusumbua? What is this ambayo hauvuki? Ni nini hiyo? Lazima uangalie uone. Ni wewe umetenda dhambi, utubu. Ni wewe huja apply some, ni wewe uko kwa comfort zone, toka kwa comfort zone. Ukiangalia hujatenda dhambi na hauko kwa comfort zone, then ask God for wisdom. Umwambie bila wewe siwezi sasa from here. Help me Lord. Ndeithia, nisaidie. Give me revelation, nifunulie Bwana. Ni nini hii inakula relationship yangu? Ni nini hii inakula biashara yangu? Ni nini hii inakula mwili wangu? Nilikuwa sigonjekagi, ghafla umeanza kuwa mtu wa madawa. Umeanza mtu wa kukimbia hospitali. Mtoto wako alikuwa na afya njema, ghafla ameanza kukimbizagwa hospitali, kukimbizagwa hospitali. Hakalali na si dhambi kametenda, maana kana miaka 4 ama miwili ama whatever hiyo. Hamulali na mlikuwa mnaishi vizuri. Hiyo roho imetoka wapi? Ukiitafuta vizuri utaona hii imetumwa. There is a strange spirit ambayo imetumwa kwetu. Bwana yangu alikuwa ananipenda sana, mbona siku hizi hanipendi? Wacha kuwaza vitu za ujinga ati pengine ako na mwanamke mwingine. Ni roho gani hii imekuja? Mwanamke wangu alikuwa ananipenda, something shifted. Ni nini hii imetuma a shift? What is this? What is this? Unaona, ukijiita mkutano vizuri,